Naitwa kwa jina la Josephine.
Na kwa hiyo tunatoa kwanza tena pole kuhusu nyie, na tunaona leo mnakuwa kama wakimbizi, sijui hali gani ilitokea mpaka hapa.
Baba, acha tukusema. Nakwambia hapa Kasenga yote naribika na mai. Mulongwe natuachia raje baba. Hapa tushakuwa sabile ba refugee tu. Nakwambia hapa manguo yote imekwenda na maji hapa. Gesi niko hivi hivi hivi, manake sikutoa hata kitu. Njo sinilalaka hivi na hivi, njo sinalamuka na hivi vitu.
Pole sana. Na kwa hiyo kwa niaba ya serikali unasema unaweza taka ifanye nini?
Itone tu huruma ifeta wani wani tusaidie na sie kidogo kidogo tu.
Na je, katika familia yenu kulipitikana nini? Kuna watu walipotea wala namna gani?
Batu walipotea sana baba. Maki hapa mdogo wangu atujita kwenye alipotelea paka sasa tukina mtafuta tujue hata kwenye iko.
Nafasi nyingine tena, kwa mara nyingine hapa tuko Kavimvira, kumto wa Kavimvira, na kweli ni habari ya simanzi na majonzi Uvira. Mpaka hapa mito mingi imefanya majanga, mafuriko ya ajabu, watu kupoteza vitu vya samani, wengine kufurikiwa na maji mpaka hivyo. Sijui mkaaji wapo unasema nini?
Ndugu mtangazaji, hapa ni hatari kabisa, ni hatari gisi unavyoona hapa bana, gisi manyumba linavyobomoka hapa, mtu amejaribu kubomoa manyumba, sie wamoja tumepoteza vitu vimoja vimoja bana, kwa ni hatari ndugu yangu mtangazaji.
Mbo, na kwa hiyo pole tena kwa jamii. Sijui na mpaka hapa na nafasi yako uliwapoteza ndugu jamaa na marafiki au
Waacha tu, yani nimepoteza watoto, wakina baba, washangazi, manake wengi tu kabisa, na si mimi peke yangu tu, tuna wengi.
Mbona nafasi nyingine tena hivi, kwa mchango wako zaidi na kwa maoni yako, serikali unaiambia ichukue hatua gani?
Kama mimi binafsi kwa ngambo yangu, kwa gisi tulivyopata majanga hapa kwetu Kavimvira kabisa, gisi unavyoona hapa hakuna hata cha msaada. Ningependa serikali yetu iangalie namna gisi ya kutuangalia, gisi ya kutustenire mbo, gisi ya kutusaidia misaada mbalimbali, gisi ya kuangalia gisi tena tutaanza majengo mapya, kina chakula vya vile juu kukula kwanza pekee ni problem.
Na sijui unaitwa nani?
Merci. Mimi naitwa Jonathan, naishi Kavimvira.
Jonathan. Wewe ni mkaaji wa hapa?
Ndio mkaji hapo.
Safi sana. Tuna mkaaji wa hapa, tunataka kumuuliza mengi tupate kujua na kuhusu matatizo ya mafuriko ya hii maji. Ni kweli ni habari ya simanzi na machozi kuona watu gisi wanateseka, wanahangaika. Sijui kungambo yako mpaka hapa hii mvula unaona nini kama mtoni kutomboka hivi?
Ndio, mpaka hivi tunaona vraiment ni mambo ya kushangaza sana. Tu depuis mto inaanza kutomboka mpaka leo batu wapumuziki. To presque tunaenda mo deuxième semaine, shida endelea kuongezeka usiku na mchana. Maki watu wa Kavimvira hawalali.
Na samani bila kustolala, pole kwa hiyo, lakini sijui kama huku Kavimvira kushatokea majanga waamua kupoteza maisha.
Ndio najua kuna semaine passée comme mto mwa vraiment mwe tulipoteza hapa Kavimvira.
Sawa. Yaani inaonekana bado maafa hayakuwa mengi hapa kwetu, ni kuharibisha tu manyumba.
Ndio ni kuharisha manyumba ndio iko mengi sana.
Sawa, sijui kwanza we na familia yako mnaendeleaje?
Bo mimi na familia yangu tuko wazima, lakini kwa ngambo moja nasema tuko wazima kwa sababu tunakosa fasi ya kulala.
Mko wazima? Yaani shida ni nafasi ya kulala kwanza kwa saa hii.
Shida ni fasi ya kulala.
Vipi kula nayo?
Kula ndio tunajikaza kwa kula, hakuna shida.
Mama naitwa jina langu Faida.
Wewe ni mkaaji wa hapa?
Hapa hapa na nyumba ilibomoka.
Nyumba njoo hii.
Ndio.
Pole sana.
Ndio tunapo.
Basi ni habari ya simanzi na majonzi Uvira.